Makofi. Mjomba, nakwambia mtangazaji, mimi naongea hapa. Kama unaye ataweka na kwa 20,000, 10 nakwambia kwa 10,000 yake mimi na kwa 20,000. Tunampiga Simba goli moja. Simba tunampiga goli moja leo hapa Taifa. Nakupa siri kwa nini tunakuja kwa hakika. Kama tunaweza kuzuia magoli matatu ya Simba na Yanga Chifu, tutashindwa kumfunga Simba Taifa. Mechi tunacheza sisi. Simba anajua wenyewe na viongozi wanajua mpira wa kamati. Hata majuzi Kikwete alisema mpira sio kamati. Kaongea tu, lakini sisi tunajua kamati yetu iko vipi. Kama uamini utaona uwanjani. Cheza mpira mwingi, watacheza mpira wanavyojaa, washabiki watashangilia sana. Ingia hili moja, shughuli imeisha.
Tunatabiri nani atashinda goli hilo leo?
Goli haina haja kutabiri. Kama tuli alifunga Morrison, wakawa mwana mzuri, tukafunga mtu mwingine watamtaka tena mwingine. Hatukupi siri.
Ya leo Kariakoo Derby, matokeo ni ndani ya dakika 90. Namuona mzee wetu hapa anafanya jogging. Mzee, kwema?
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba.
Hongera.
Hongera sana.
Nikuite nani jina ambalo linastahili?
Kwa jina naitwa Masatu Machumu Nyambona Julius.
Jina la Kiyanga Yanga.
Jina la Kianga Yanga. Mimi natumia tu majina yangu ya jadi.
Majina ya jadi.
Wananiita mzee wa Yanga.
Nikuita mzee kijana nakosea?
Ukiniita mzee kijana utakuwa hujakosea.
Ndakuwa sijakosea.
Ya.
Leo tunatarajia kuweza kuona mpambano kati ya Simba na Yanga. Najua derby siku zote huwa ni ngumu sana. Nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu ni mzuri tu. Ndio maana nimefika kwa siku ya leo kuona hii dabi. Mimi hawa wote wanaoshiriki ni wajukuu wangu, wala sio rika langu. Nimetoka muda wa miaka 28 nikiwa nazo.
Yeah.
Cha kuwashauri ni kwamba leo kelele zote hizi, shangwe lote hili ni kwa ajili ya Simba na Yanga.
Ndio.
Ya.
Tukiangalia uhalisia wa leo, unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mchezo, ni kandanda leo.
Kandanda kweli?
Nipe nikupe, nipe upoteze, nipe unipe, nipe chukua. Chukua Kaseke, chukua Kisinda, chukua Morrison, chukua yule pokea, akikosea anapewa.
Bana, ndio maana nikamwambia anastahili kuitwa mzee kijana kwa sababu ya mambo anayoyafanya. Of course ana vibe sana siku ya leo. Mzee, mechi ya leo ni ngumu. Wewe umeniambia kwa kweli leo mechi ni kandanda kweli. Unadhani leo wewe karata yako unampa nani? Tukiangalia tusiende kiushabiki, tuangalie katika mchezo.
Karata
Yanga anashinda goli ngapi leo?
Simba ubingwa anachukua, lakini simpi. Ya.
Anachukua Yanga.
Kwa siku ya leo ninachukua pointi 3. Ya.
Yanga unampa ushindi wa goli ngapi leo?
Goli 2.
Goli 2.
Ya.
Tunadhani atashinda nani leo?
Naam.
Atafunga nani na nani? Yanga.
Kwa mchezo bado naona Kaseke
Tumpe karata tu mtu yote. Atafunga nani goli za leo?
Kisira Kisinda Mkokoteno na Kaseke naona ndio wako mstari wa mbele katika kufunga magoli.
Bana. Lakini Morrison ameonekana anawachanganya sana mashabiki wa Yanga. Una kipi cha kuzungumza wewe?
Morrison wasimruhusu kuingia ndani ya mita 18 au amekwisha dhibitiwa, maana ni mtu wa kudondoka dondoka yule na kusababisha faulo karibu na goli, karibu na lango.
Karibu na lango ya.
Ya.
Unadhani leo Yanga wakikosea wapi mechi inaweza ikawa ngumu kwao na ikageuka matokeo mazuri kwa ya Simba?
Yanga wakikosea kwa siku ya leo, leo ndio nitaangalia kwamba, maana ndo sasa katika mzunguko wa kimataifa leo Simba ndo anakutana na Yanga. Sasa nitaangalia usajili wa Yanga uko katika kiwango gani. Sasa kile kiwango nitakavyoona magoli mawili yametokea, ndipo utajua kwamba sasa usajili wa Yanga, Yanga inakuja kwa kanuni yake, Yanga mbele mwiko nyuma, daima daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele. Nyuma mwiko. Bana.
Ya.
Mzee, umekuwa ukishabikia mpira muda mrefu. Hii wewe ni dabi ya ngapi kuweza kuishuhudia live?
Hii live ni dabi ya 28.
Dabi ya 28.
Ya.
Dabi gani ambayo ulipenda sana sana?
Hii ya leo imenifurahisha sana kuliko zingine zote yani. Kwa maana hapa nilipo tarehe 1 mwezi wa 7 nilikuwa natimiza miaka yangu 90.
Bwana, hongera sana mzee.
Kwa hiyo sina mategemeo mengine ya kwamba mbele ya safari sasa umri umekwisha.
Ndio.
Inawezekana leo hii ni dabi yangu ya mwisho kuja kuchangamoka katika mambo haya.
Mungu akujalie usipate dabi kama 10 mbele.
Asante sana kijana, nashukuru.
Bana, huyo ni mzee wa klabu ya Yanga. Kuna mengi sana ambayo amezungumza. Hem, tupashie pashie kidogo mzee.
Hapa nasema Yanga nyuma, Yanga songa mbele. Nikifanya hivi Yanga mbele, nyuma mwiko. Ya.
Yaani hapa nampiga adui. Ya, namwambia sogeza majeshi mbele tupate ushindi.
Tumalize, mwambie neno la mwisho Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba.
Haji Manara, msemaji wa Simba, leo ndio mimi mzee yule aliyeniahidi zawadi yangu wakati alivyofanya Yanga tukapata uwakilishi, na hata mwaka huu vizuri bado anatupa uwakilishi wa kwenda katika
Ya Yanga mmekuwa na msemaji wenu Simba.
ya
Lakini kwa nini msemaji wa Simba pekee ndo ambaye ana nguvu? Yaani akizungumza hivi mashabiki wanapata vibe.
ana kipaji, ana kipaji cha kuzungumza,
Ana kipaji cha kuzungumza. Na msemaji wa klabu ya Yanga.
na yule bado kipaji hana, japokuwa ile kofia anaitaka, lakini hana ule uhamasishaji namna ya kuboresha yani. Umeelewa? Manara anajua kuboresha na anajua kukazia na anajua kupangua. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana anaweka shamla shamla ya kuamsha mashabiki pamoja na wachezaji, kwa sababu anaonekana anayo power ya.
Sisi na tutashinda na ubingwa tunachukua, na harusi kama hii leo ndio unavyoona maandalizi yapo. Mtoto mzuri kama huyu Kisinda leo ni mjamzito na imani alifika mwezi wa 5 tarehe 8 akakimbia. Baada ya kukimbia yeye hakujua kwamba ana ujauzito wa Simba. Baada ya kuona kwamba sasa hapa rudi tena kwa mara nyingine tunaye hapa.
Dabe ni kama dabe, inajulikana kwamba dabe ni dabe, haijalishi kama timu mbovu wala sio nzuri. Sasa tutegemea inaweza kutokea magoli imefungwa ama
Yeah. Sisi kushinda ni wajibu. Kushinda kwetu sisi ni wajibu. Hatuwezi kufeli kwa sababu sisi michezo mingi ya nje tumepambana na watu wazito, hatuwezi kuwashindwa hawa. Hawa sisi kwetu ni yani kama watoto wa chini, japokuwa wao wana ile kusema sisi tunaroge hamtuwezi, waroge, lakini sisi tutaletea pira biriani.
kwa ufupi mtazamo mechi itakuwaje?
Mechi ni nzuri. Yeah, mechi itakuwa ni nzuri.
Unawaambiaje washabiki wa Simba Sport Club?
Mashabiki wa Simba kuwa wote wakae wakijua kuwa mchezo huu wa leo sisi tunashinda. Yeah.
Natamani kuweza kutoa ya moyoni kuhusiana na mchezo wa leo. Kariakoo Derby siku zote huwa inakuwa ina matokeo magumu sana kuweza kuyatabiri. Dada, mambo?
Poa.
Hongera.
Nashukuru Mungu.
Unatokea wapi?
Natokea Kiluvya madukani.
Kiluvya.
Hii hapa.
Watu wa Kiluvya ndio mna vibe hivyo. Eh bana, unazungumziaje mchezo wa leo kati ya Simba na Yanga?
Yaani leo Yanga lazima afe. 4-0.
Na asipokufa
Lazima afe bwana. Simba kimataifa hivi tushindwa kumdondosha huyo kindege.
Timu bora, mzee wa Yanga cha uongee hapo.
unamsikia? Unamsikia lakini bro, anasema leo lazima mfe.
Hamna. Asijiwekee matokeo mkononi.
Huyo anakufa na pressure, anataka kuzimia. Wewe unachezea Simba. Unachezea Simba. Watu na vitumbo vyetu mjini tumekuja kuangalia mpira, tushindwa kufunga mpira. Piga kelele kwa Simba yake. Wewe upo.
Unamsikia lakini
Atakufa na pressure huyo, anapiga kelele tu.
Anakufa pressure wapi? Hawezi. Hawezi. Simba sisi wa kimataifa. Kwanza bosi wetu hela. Wao hata akimrudisha Yusufu Manji hawezi lolote. Yusufu Manji ana hela. Ana hela katokea wapi?
Kasha bosi wao ana hela.
Kafilisika. Magufuli kamfilisi kwa sababu ule fisadi namba 1. Ana nini hapa mjini? Ana nini?
Unasikia maneno ya mashabiki wa Simba?
Nakwambia kwamba asijiwekee matokeo mkononi. Mechi hiyo ya watani wa dabi aiache kama ilivyo. Yeye ndo pressure, tuko vizuri sana.
Unadhani kwa nini leo mashabiki wa Yanga mnaamini kwamba mechi mtashinda?
Sio kwamba tunajiamini, dabi ni dabi. Kwa hiyo kujiwekea yani matokeo mkononi sio vizuri. Kwa hiyo aiache kama ilivyo, yeye ndo atakufa na pressure.
Hapana, yani private sisi lazima tuweke matokeo mkononi kwa sababu Simba tunajiweza. Kiufupi wa kimataifa, kuna mtu anabisha hilo kwamba Simba sio kimataifa. Simba kimataifa.
Simba wa kimataifa. Bibi, kwema?
Safi za size.